Zoezi la uhaulishaji fedha katika mpango wa TASAF awamu ya tatu wenye lengo la kunusuru kaya masikini nchini limeonekana kuingiwa na doa katika wilaya ya Kyerwa mkoani Kagera baada ya baadhi ya wajumbe wa kamati za mpango huo wa kijiji cha Kyerere kata ya Nyakatuntu kutuhumiwa kukata kiasi cha shilingi 1,000 kati ya 2,000 kwa kila mlengwa kinyume na utaratibu. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella katika kikao kilichowakutanisha viongozi mbalimbali pamoja na waratibu wa TASAF awamu ya tatu mjini Bukoba kutathmini mpango huo. Mariam Emil na taarifa kamili.
Katika ufunguzi wa kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Kagera John Mongella amewataka waratibu wa TASAF katika ngazi za wilaya kuwa na ufuatiliaji wa karibu ili kuhakikisha fedha zinazopangwa kwenda katika kaya maskini zinatumika kama ilivyokusudiwa. Mkuu huyo wa mkoa wa Kagera amekwenda mbali zaidi na kuweka wazi kile kinachoelezwa kama tuhuma kwa baadhi ya wajumbe wa kamati za mpango huo wa TASAF katika kijiji cha Kyerere wilayani Kyerwa ambao wanatuhumiwa kujichukulia kiasi cha shilingi 1,000 hadi 2,000 kwa kila mlengwa kinyume na makusudio ya mpango huo.
Kyerwa nimeambiwa na mjitayarishe, kesho natuma polisi na TAKUKURU. Kila mlengwa mmoja lazima aache shilingi 1,000 2,000. Tokea raundi ya kwanza imeanza mpaka leo mnawakata 1,000 1,000 2,000, na ushahidi nao. Na kwa utaratibu wa sasa tutahangaika na nyie mpaka kieleweke.
Mratibu wa mpango wa TASAF awamu ya tatu wilayani Kyerwa Barnabas Bampabula anasema hana taarifa hizo, lakini endapo tuhuma hizo zipo basi sheria inabidi ichukue mkondo wake.
Sasa kama CMC wa kijiji husika wamechukua hatua ya kukata walengwa bila ridhaa yao na bila taratibu zetu za mradi, nadhani hilo ni swala la kuchukulia hatua.
Akizungumzia sakata hilo, mkurugenzi wa programu za jamii wa TASAF Amadius Kamagenge amesema mfumo wa uhawilishaji fedha ni thabiti na kwamba unaweka bayana kile anachopata mlengwa na kuwataka maafisa husika kutofanya dhuluma, kauli inayoungwa mkono na katibu wa CCM mkoani Kagera Ali Ame.
Tumewasiliana halmashauri zote, siku ya malipo awepo mtumishi wa halmashauri, kwa sababu mkurugenzi wa halmashauri ndio mwenye dhamana.
Serikali imewapa hawa maskini sana. Sasa maafisa watendaji wa vijiji na kata hawa maskini sana wasichukue tena mchango wa maabara kwa hawa, kwa sababu sio tunawapa alafu tunazichukua kwa shughuli nyingine. Hawa ni maskini sana, waachiwe hizi pesa zao wazitumie kwa ajili ya kuwawezesha.
Aidha, walengwa wa mpango huo wa kunusuru kaya maskini wametakiwa kutobweteka kwa fedha wanazopatiwa hivi sasa, bali wazitumie kwa ajili ya kufungua miradi itakayoinua kipato ndani ya familia zao. Mariam Emily, Star TV, Bukoba.